Hawa mashabiki wa Yanga wanataka nini leo? Hawa wananchi leo wanataka nini? Hebu tazama jinsi wananchi walivyojipanga kuelekea katika sherehe zao za ubingwa hapa Benjamin Mkapa. Hebu tuambie tajiri, leo mmejipanga vipi kuelekea katika sherehe zenu? Huko tuendelea, haina shida.
Safi kabisa.
Leo Young Africans anakabidhiwa kombe la NBC ambao ni kwa mara ya kwanza NBC, lakini pia nini linafikia katika mikono yenu? Hebu tuambie mna furaha kiasi gani kuelekea katika leo?
Furaha ni kubwa sana, furaha ni nzuri, ni mno nono. Yaani furaha leo imekithiri.
Sio kifani.
Imekithiri. Yaani sio kifani, yani furaha leo. Si nisemeje mwanangu? Yaani naona kama naenda kumtafuna tafuna, naenda kumlamba lamba asali. Unajua sukari imepanda bei.
Kwa Tabora kaingia cha kike.
Sukari imepanda bei.
Ndio.
Tulivyomfunga Kagera, sukari imepanda bei. Baada ya kumaliza kumfunga Kagera, Mgunda toka ameajiriwa Simba, nazi zimepanda bei. Hebu sasa tuone shida ni nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo Yanga anakwenda kufanya jambo la kitofauti kabisa?
Leo tunaenda kufanya jambo ambalo ni nzuri, ni ambalo la kitaifa, na ndio maana leo nimemheshimia Gamondi.
Umenyoa kipara.
Nimenyoa upala.
Umekuwa Gamondi.
Upala wa Gamondi.
Gamondi wa Bongo.
Sio Gamondi ya Bongo. Mwanachama wa Yanga Africans. Sisi kama kawaida yetu tunaenda na agenda yetu, ikitolea neno kauli hii tunafanya. Wazee wa kufanya kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo.
Paredi la wananchi inaonekana litakuwa ni paredi kubwa ambayo litakayotikisa Afrika Mashariki na Kati, lakini itakuwa ni paredi la kihistoria ambalo halijawahi kuonekana hapa Tanzania wala pembezoni mwa Tanzania.
Sana sana sana.
Hili ni paredi la namna gani kwenu ninyi wananchi?
Yaani ili paredi kwanza sijui tulipe jina gani. Mimi nishinda mpaka jina sasa hivi nimemwachia tu msemaji wetu.
Lady Gamondi hilo
Ili litaitwa basi paredi Gamondi.
Paredi Gamondi.
Lady Gamondi na pointi 70.
Hela ya pointi 74.
74.
Na magoli 9 leo Aziz Ki anaenda kutupia.
Kwa hiyo leo mtashinda magoli mengi?
Yaani leo sisi hatuhitaji pointi leo.
Hatutaki pointi leo.
Leo mnataka nini?
Tunataka magoli. Leo tunataka magoli.
Magoli.
Pointi sio muhimu kwenu.
Yaani machache machache Aziz Ki kama ana magoli 9, 8 hivi.
Sio shida zetu zipo hapa. Zipo hapa.
Kwenye kapu lenu mmebeba nini humo?
Pointi.
Tuna magoli yani hili nikikupa huwezi kulibeba.
Humo kwa hiyo kuna mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Sasa baada ya kuwa mmemaliza mchezo wa leo, mwisho kabisa mtakuwa na mchezo wa kumalizia ligi, lakini baada ya kumaliza ligi mnakwenda kukutana na Azam Football Club katika dimba la Sheikh Amani Abeid Karume huko Zanzibar. Hiyo yote ni mwendelezo wa CRDB Bank ambao itakuwa ni mchuano wa kumalizia ligi na kufunga kabisa ligi zote za hapa Tanzania. Mna kipi ambacho mmejipanga na kujiandaa zaidi kuelekea katika mchezo huo?
Tumejipanga vizuri na tuko vizuri na tuko imara na uongozi imara na hakuna chochote kinachoshindikana kwa wananchi. Sisi tushakwambia lolote takaloanzishwa, lolote takaloanzishwa, ninajua ni mpya, ni mpya.
Mna shida nalo?
Tunamalizana nalo mapema. Yaani chochote tunachokijua ni kipya, kinahusika ndani ya ligi na kina thamani ndani ya ligi. Sisi mapema kuwa nacho. Na ndio maana ukaona hata muungano tumeacha tu waungane kuungana, wametoa sala, wameungana kushona vijola.
Nyinyi muungano muutaki?
Si muungano tuliacha, tuungane nini wakati timu ishaungana toka muda? Ambao hajaungana ameshaungana ameshona vijola.
Kwa hiyo nyinyi shida yenu ni kila kikombe kipya kinachoanzishwa, nyinyi mna shida nacho?
Ndio tuna shida nacho sisi.
Hamna shida na pointi tatu.
Wewe umeona mpaka rais katubu.
Ndio.
Wao jana rais katubu akafa. Kakili.
Hebu waambieni wapenzi watazamaji wanaotazama kupitia CMB Bright TV, mna kipi ambacho kama ahadi kupitia wananchi mashabiki wote wa Young Africans Tanzania na nje ya Tanzania?
Sisi tunachoahidi sana kuelekea msimu ujao ni mwendo wa pointi 3 muhimu. Ila sasa mwananchi, hizo pointi tunazipataje? Cha msingi unaona hapa ndugu yangu kameramani aje alete.
Wapi hapa juu?
Hapa juu unaona hapa eh? Yaani ili uendelee kufurahi na usipende kulalamika, lalamika. Cha msingi ichangie klabu yako, ichangie
Tabu yako.
Kadi bila malipo ni mzigo. Mwananchi jisajili, mchongo jisajili, na ndipo utakapoona Aziz Ki aondoki, utakapomuona pale Pacome aondoki, Jeshi aondoki, Diala aondoki.
Diala.
Tunazidi kuleta nondo zaidi ya nondo. Na msimu ujao kuna mtu namuona umu anakula saba umu tu, maana kuna sasa hivi watu wako wawili hapa. Mmoja anagombania kuitwa pili, mwingine anagombania kuitwa tatu.
Bwana, mimi viatu vyako sijavielewa. Hebu tuambie hivi viatu vimetengenezwa wapi hivi?
Hivi viatu bwana aliletea ndugu yangu mmoja kutoka China.
Vimetoka China.
Vimetoka China.
Ndio maana huku mbele kama vina mdomo.
Sio vilivyo. Hii special order. Huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote.
Engineer ndio amekununulia?
Hivi hapa imeletewa na rafiki yangu mmoja Mchina. Kama unakumbuka kuna clip moja nilimtetemesha China airport ile, ta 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 ta, anaitwa Haya Shomai.
Ah, ndio. Ndio. Haya Shomai.
Haya Shomai.
Alafu mzee tatu, hivi viatu ni sawa sana, ulisema pesa ngapi za mchezaji wa Makolo?
Kwa hiyo yani yule Mchina alivyoniambia hichi kiatu thamani yake ni usajili mzima wa Simba Sport Club.
Ah, wewe mbona unataka kuwatisha mashabiki wa Simba?
Ndio maana unaona mpaka sasa hivi cha kubanga mama ngoma ile yeye.
Kwa hiyo hichi kiatu ni cha bilioni 3 mpaka bilioni 4.
Mimi nakwambiaje?
Ni mshahara Kibu au chama?
Nitafutie mshahara wa Kibu
Ah.
Au chama?
na Chama. Yaani ni sio na Chama bado, yaani kikosi kizima cha Simba.
Wananchi tunakikanyaga chini.
Kikosi kizima ndio nimevalia hapa.
Kiko hapa. Kiko hapa.
Ili kapu tu, ili kapu ili. Usajili wa benchi la ufundi.
Ah, bwana mbona mmetisha sana?
Si unaona lilivyo limependeza.
Bwana, ninyi mashabiki wa Young Africans, mimi nataka niwatakie sherehe njema, lakini hebu kunjua bendera yako tuone hii bendera inasema nini.
Bado kwanza.
Hii bendera inaongea kitu gani hapo?
Bado hajamaliza.
Bendera inasemaje hiyo kama unavyoona? Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright, hebu tazama hii bendera jinsi ilivyolembwa na ilivyoandikwa na mashabiki wa Young Africans.
Hii hapa. Hii bendera tu. Hii bendera tu thamani yake. Thamani yake ni jezi zote alizochapisha Simba.
Jezi zote
T-shirt zote zile na zile sare zote alizochapisha Simba.
zote za Simba.
Zote.
Kwa nini zote za Simba inaonekana gharama kubwa?
Ndio maana nakwambia sasa kuna kama bilioni 5 na kidogo pale.
Hii bendera ni bilioni 5 pamoja na mti wake.
Umeiona pale? Ndio maana nakwambia na mti wake huo, mti konki, hauozi huo. Umeona hapo? Yanga bingwa mara 30.
Mara 30.
5-1 2-1 mkono kono la nyani. Alafu kama inauma chomoa.
Sasa kwa nini umeandika hivyo? Uone kama unawakela mashabiki wa watani zako?
Hii kama inauma, na ndio naambia kama inauma wachomoe.
Au unaoambia hivyo ni wakina nani?
Madunduka, wewe umeona pale imeandikwaje? 5-1 2-1 mkono. Kama inauma chomoa. Haujaona 5 7 jumla na 7 ukitoa 2 hii hapa.
Unamaanisha ni 7 jumla. Inabakia 5. Ndio hili kono la nyani linaonekana au ndo 5 mwisho?
Kono ni hapa. Kono la nyani na hapa.
Bwana, mimi nataka niwatakie sherehe njema na vibe lenu liendelee kuwa kali kwa sababu wananchi leo ni wengi.
Alafu tusisahau kidogo.
Naam.
Arusha, wamekimbilia Arusha bwana.
Wako Arusha.
Wamekimbilia Arusha.
Wao wanasema hawajakimbia.
Wamekimbilia Arusha.
Ndio?
Uwanja wao nyumbani ule pale aliomba na wao wewe Chamanzi, maana shamba la bibi wamelikimbia. Wamekimbilia Arusha. Tuna helikopta iko pale uwanjani, uwanja wa ndege pale. Imekaa sasa hivi imetulia. Ina muda wake sasa, ule muda maalum.
Inasubiri muda.
Inasubiri muda. Inachukua lile kombe. Inatembea tembea bara na visiwani. Inamtafuta Kolo kaenda Arusha. Ikifika Arusha pale uwanjani.
Paka na nyimbo ipo.
Umutu. Yaani ikifika pale Arusha, ile helikopta asili yake yule dereva anavyomjua, anaishusha kima cha mbuzi hapa. Alafu anaambia Mgunda, asalamu alaykum.
Wao wanasema eti Ally Kamwe atakuwa ametoa kichwa dirishani anachungulia nje.
Ndo hapo sasa Mgunda, asalamu alaykum.
Alikamwe sio shida zake.
Ally Kamwe atakachokifanya pale, anaambia jamani, poleni kwa uchovu, kama inawezekana waieni mdandie, supu iko tayari Jangwani, twende tukasaidizane kumla mnyama.
Bwana, mimi ni washukuru na niwatakie sherehe njema kwa siku ya leo.
Asante, na sherehe yenyewe hii hapa ni nzuri na itaendelea kuwa vizuri na hatutoangusha sherehe hii. Kuna mtu anaenda kula goli 9 leo.
Waswahili wanasema sherehe itakuwa pambe zaidi.
Hii tunaenda kumpiga mtu kipigo kinaitwa mwana ukome, usituzoee, rudi huko.
Bwana, kila laheri.
Asante.
Shukrani sana. Ni kilele cha wananchi hapa katika dimba la